Baraka yote ya elimu yake hii, ulama wanasema ni miaka 45, hakuvuka hapo. Umri wake wote Imamu Nawawi miaka 44, 45, umri wake wote. Wanasema lau watagawa safahati alizotunga katika elimu, basi kila siku alikuwa takriban anaandika kurasa 10 za elimu katika umri wake, ukigawa na vitabu vyake. Alimamu Nawawi alikuwa anakesha kwa sababu ya kusoma na kuhifadhi na kusomesha. Sisi sote hapa ni mashahidi leo. Huwezi ukaingia katika maktaba yoyote ya shekhe, imamu, mwanachuoni, daia yoyote bila kupata vitabu vya Imamu Nawawi viko pale. Jaribu wewe katika maktaba yoyote, kama utakosa kitabu kinaitwa Riyadhus Salihin, na wamekisherehesha watu wengi. Hii ni baraka ya elimu ya huyu mtu. Alafu yutaliuna man fi lfiqhi la abu lahu au la aba lahu wala jad, anatokezea watu hawana baba wala babu katika fiqh. Yaquluna hadha indana ghairu jaizin faman antum hatta yakuna lakum indu. Wanatokezea baadhi ya watu kama vijogoo ghairu mujarrab vinavyowika saa 2 usiku eti ndo alfajiri watu waamke wakasali. Yuzahimuna sahaba, wana compete na mawingu na nyota. Qulu lilladhina yuriduna an yulqu turaba ila samaa fasayuthiruna turaba ala anfusihim wayabqa watabqa as-samau hiya as-samaa dhahikata as-sinni basamata al-muhayya. Fanyeni bidii sana, hususan katika masomo ya lugha ya Kiarabu, kwa sababu masomo haya ndo ulumul ala mtakazoweza kupata mwongozo wa kuyasoma na masomo mengine.